Na kamati ya bunge kuhusu uwekezaji inawahoji maafisa wakuu wa kampuni ya umeme Kenya Power kuhusiana na matumizi ya fedha katika kampuni hiyo. Kikao hicho kinaangazia utoaji zabuni na mikataba inayotolewa na kampuni hiyo pamoja na kupanda kwa gharama ya umeme nchini. Tusikize kinachozungumziwa kwa sasa.
Dynamics. Petition the government to release funds owed to KPLC for the management, operation and maintenance of RES network. Further, sought government support through the Ministry of Energy and National Treasury in enhancing sustainability of the company and the sector at large. The company obtained we were at this particular time.
In the economic growth of this country. Chair, why I'm raising this is that whilst it as at June 2019, the current liabilities exceeded the current assets by a whopping 70.70 billion shillings, okay?
By 70.
That in spite of those measures you are talking about having put in place, come to June 2020, 2 years down the line or 1 year down the line, the difference or the current liabilities has now exceeded the current assets by 74 billion, or about 75 billion. So in a nutshell, what you are telling us as having done as measures to address this issue amounted to nothing, nothing completely. Nothing completely. Okay? So my concern here, as I conclude, is this team here able to address these issues? Because we can't sit here in vain, Chair.
Absolutely.
Yeah. And do they understand the genesis of this problem? Okay? Yesterday, Chair, when the call, I was
Na mtazamaji, tutia radhi kwa ngavu ambayo inatupiga chenga, lakini baadaye tutarudi tusikie mengi, maanake wanataka kujua zaidi kuhusiana na utoaji wa zabuni ulitolewaje na kama uwajibikaji ulipatikana baada ya zabuni hizo kutolewa na watu waanza kufanya kazi. Lakini